Wakati ulikuwa una campaign ulikuwa unaongea kama mtoto wa pasta kweli, lakini saa hii umegeuka, kumbe wewe ni mtoto wa shetani. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote huko, sisi kama Wakenya tumeamua kama sisi Wakenya ama kama vijana, hiyo bili ikipita on Tuesday, hiyo siku ndo tutakuwa tumemalizana na wewe mapema. We pandisha kila kitu, lakini 2027 ujue tutachagua mwenye tutachagua, na wewe utaenda tamu moja, kwa sababu sisi tuwezi chagua kiongozi mwenye anafanya sisi tunalia kila siku. Wakenya wanateseka, Wakenya wana kitu hata ya kukula, Wakenya wanalala nje kwa sababu yako, Wakenya wanabomolewa manyumba kwa sababu yako. Na mimi nataka kuambia watu wenye wanalia sijui wa Kikuyu, bwana wa Kikuyu ndio ametuletea hiyo shida na mapasta. Mimi nataka niambie wa mapasta ndio alifanya Ruto akaingia kwa hii nini. Ruto alikuwa anabeba pesa kwa mabag akipeleka kwa makanisa, alafu watu wako church wanapiga makofi wakishangilia William Samoei Ruto, wanasema William Samoei Ruto ni mtu atafanya nchi ipande juu. Saa hii walikataa, wataki Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga yeye hajui mambo ya Mungu, Raila anajua mambo ya shetani. Saa hii sasa Wakikuyu wanalia Raila Amolo Odinga wasaidie, kwa sababu Raila alikuwa ana campaign akiwaambia wapatie kura wakakataa. Sasa mimi nataka niambie mapasta, hii kitu ya mtu kukuja kwa kanisa yako alafu anawapatia pesa, akishawapatia pesa nyinyi mna support watu wenye wanatunyanyaza. Sasa mimi nataka niambie mapasta popote wako, wakina Ole Sapit kwanza, Ole Sapit popote huko, wewe ndio Ruto alikuwa anakanyaga kwa kanisa yako kila siku akikupatia sadaka ile nono nono, alafu saa hii mnakuja mnasema Ruto si mtu. Mimi nataka niambie Wakenya popote muko, mapasta na Wakikuyu wametuletea shida yote. Wao Wakikuyu, wakati sisi tulikuwa tuna kampeni hapa, Raila akienda huko wanamdanganya Raila amepanda mlima, kumbe wanadanganya Raila Amolo Odinga wako na Raila. Sisi hata mtu mwenye tulikuwa tumechukua kama deputy president wetu, MCA wa area yake ni mtu wa UDA. Huyu nani? Uhuru mwenye alikuwa anatusupport. MP wa area yake ni mtu wa UDA. Wakikuyu walipigia watu wa UDA wote. Alafu Wakikuyu nao wanakuja hapa sasa wanasema sisi tuwasaidie. Bwana Wakikuyu, kama mnataka tuwasaidie, mtoke nje mwenyewe mwanze kunini kufanya maandamano. Mkifanya maandamano, hata nyinyi muuliwe vile sisi Wajaluo tuliuliwa, tutatoka nje tuwasaidie. Sisi tuna shida na nyinyi, sisi tumewasupport 202 2007 207 tukawasupport, bado nyinyi hakuna kitu mshaitupatia. Lakini nyinyi Mjaluo akisimama hivi hamtaki Jaluo asimame. Mimi nauliza Wakikuyu, nini Wajaluo waliwafanyia kubwa kwa sababu ya mtakangi Wajaluo? Na wakati shida mshapata shida, mnalia Wajaluo wasaidie. Mimi nataka niambiwe Kikuyu, wakati mlikuwa mna Ruto mna celebrate hapo kwa mabarabara, mmefunga maleso za UDA, mmevaa matisheti za UDA. Saa hii mwenye alikuwa anavaa t-shirt ya UDA atamani hata kuvaa hiyo t-shirt, aliichoma kwa sababu hiyo chama alipigia imemwaibisha. Mimi nilikuwa na jirani wangu alikuwa na duka. Jirani wangu hata karibu tulikosana naye, karibu nimpige, lakini alikuwa tu mama. Huyo mama aliniongelesha vibaya. Wajaluo nyinyi mnajifanyanga viburi, si ndio Ruto ameingia? Na uzuri Mungu alalangi. Huyo mama alikuwa na duka, hiyo duka yake ilianguka. Sasa hana hata duka, mwenye ananunua kwa hiyo duka yake hakuna. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, we finya hawa Kikuyu kabisa. Ukishawafinya ndio 2027 ikifika watajua mtu anapigia kura, kwa sababu sisi tuwezi kuwa tuna support wa Kikuyu kila siku. Naona Kikuyu anakuja hapo wanatudanganya wako na sisi wako na sisi. Mimi nataka niambie Kikuyu, mkitaka sisi kama Wajaluo tuwa support 2027, Jaluo akisimama, kila mkikuwa tupigie apigie Mjaluo kura, na kama si hivyo bwana, msiwahi kuja kwa sisi ati mnasema mnataka support yetu. Na sisi wa Kikuyu tunataka tuambie kitu moja. Sisi Wajaluo ndio tunawapatianga pesa. Sisi Wajaluo ndio tunakaa kwa nyumba ya pesa mingi. Sisi Wajaluo tunanunua magari ya pesa mingi. Mkikuwa zikaa kwa nyumba ya 2,000, Mkikuyu ako na pesa bado na bageni anataka kwenda kuishi nyumba ya carton, nyumba ya 200. Alafu anakuja na kuambia ako na mali. Kikuyu Wameiba hii Kenya. Unapata Kikuyu anachoma mahindi, Kikuyu anauza shindano, kumbe huyu Kikuyu anauza bangi. Mwezi mmoja unapata Kikuyu ako na gari, Kikuyu ako na plot, lakini wewe umefanya biashara miaka nenda miaka rudi. Wewe hata mguu ya baiskeli huna. Lakini wewe unashinda. Huyu jamaa alianza kuchoma mahindi juzi. Mimi nimeona Kikuyu mwingine kama ananyoa tu kijana hivi ananyoa. Sasa ako na Uber. Kumbe hapo kwa kinyozi anauza bangi. Alafu sisi tukiongea hata hapa Jacaranda tu peke yake tunashikwa. Na Kikuyu ako na ukabila mingi. Kikuyu ukienda hata kwa kampuni Kikuyu anafanya kazi, akiona jina yako ni Otieno, jina yako ni Wafula, akiona jina yako ni hiyo kama inaitwa wakina nani? Mtuko. Akupatie kazi, anakuambia wao jamaa wako na ukabila tu kwa kazi. Unapata Kikuyu anaongea tu aterere aterere saa yote. Hadi wewe unaogopa tu kufanya kazi na watu hujua nakupangia nini. Mimi nilikuwa nafanya Kiambu, mko kwa garage wa Kikuyu goroka tu aterere. Sasa unashindwa wanataka kukuua ama watakufanya aje? Hadi nikaacha kazi. Kwa sababu wao jamaa wako na ukabila mingi. Wakati wako na shida ndio wanataka hizi kabila zingine ziwa support. Sasa mimi nataka waambie mtu alifanya tuko na hii shida yote ni mapasta na Wakikuyu na Chebukati. Chebukati ndiye alienda akatangaza kura yenye si ya Ruto. Chebukati mimi nakuambianga kila siku popote huko. Chebukati, Chebukati na Martha Koome popote huko. Naomba Mungu, Mungu mwenye lalango, unaona Wakenya wanateseka kwa sababu ya watu wenye nimeita majina zao. Nataka niambie hawa jamaa, huyu Chebukati popote yako. Ile pale Chebukati yako kwa hiyo ICU. Ile kifo inaua watu hapa Kenya, yenye ilikuwa inapeleka watu maji. Kifo inaua watu kwa barabara kama ndugu yake Eric Omondi. Accident inaua watu kwa mabarabara. Hiyo kifo iende pale kwa ICU, inyonge huyu jamaa kufa haraka haraka. Na Chebukati mimi nataka nikwambie leo, mimi siogopi kuambia. Unaona hiyo pesa ya Ruto alikulipa. Hiyo kuna mwanaume mwingine, wewe ukikufa hivi, kuna mwanaume mwingine yeye atakuja kurithi bibi yako na enjoy na hiyo pesa. Sasa mimi nataka nikuambie Chebukati, wewe utalipa, utaenda kulipia mbinguni, kwa sababu Wakenya wote wanateseka kwa sababu yako. Watoto waendi shule, watoto unapata wanatembea tembea hapa kwa kiwanja, unapata mama hata biashara alikuwa ameanza biashara imeisha, watu wameanza kurudi mashago zao, kampuni zimefungwa. Ruto hata Wahindi wakutaki, wanauliza mlileta nini hii? Wakina Patel hawataki, wazungu wakutaki. Sasa wewe Ruto uko na nani mwenye atasimama na wewe? Na nataka niambie nani? Huyu Vice President Gachagua popote huko. Gachagua mwanaume anzangi na kwao. Mwanaume unatokanga nje unaanza na nje. Ungeanza hata na Machakos. Ukishatoka Machakos uende huko huko Mombasa utembee. Sasa wewe ni which means wewe ni muoga kwa sababu wewe unatembelea tu kwenyu. Bwana, mwanaume atembeangi kwao. Unaanzanga na pale ujulikani. Na bwana, mimi nataka nikwambie bwana, usipojipanga mapema bwana, utatoa Ruto kwa kiti. Na mimi nataka niambie nani huyu Vice President, wachana na mambo ya kulia. Wewe uko na pesa, umepora Kenya mzima, umepora pesa mingi. Toka nje, tumia pesa upate hii kiti. Tunaona Ruto alitumia pesa yake ikamweka kwa kiti. Sasa hii pesa tena ndio inamhangaisha. Na Ruto, mimi nataka nikuambie popote wewe mempiwa na kudanganya. Raundi wa mempiwa kipitisha. Mimi nataka niambie Millie Odhiambo ni MP wangu wa Mbita. Mimi nataka nikuambie popote huko, mimi najua huwezi pitisha. Na mama, nataka nikuambie niko nyuma yako. Mimi nitakaa kwa hiyo TV hata sitaenda mahali. Mama, mimi nakuomba tafadhali, kama unapenda Wasuba wote, unapenda watu wa Mbita, watu wa Mfangano huko wote, watu kwa Gwasi, mimi nakuomba mama, usipitishe hiyo finance bill, usijaribu. Ukijaribu, unajua kitu ya Wasuba watakufanyia. Sisi hatuchekangi na watu. Utaenda nyumbani mapema. Na mimi najua wewe utawezi pitisha. Mimi najua membi wenye pitisha. Watu kama wakina Jalango, wao ndio wanaweza pitisha bill kama hao. Wakina Junet, watu kama ndio wanaweza pitisha vitu kama hizo. Sasa nataka niambie watu wa Suna, watu kama Junet wakipitisha hiyo kitu mapema, bwana, hata yeye aende mapema kwao, aende simame kwao, asijaribu kuja hapo Suna East kusimama, kwa sababu sisi tuwezi kuwa tunachagua viongozi, viongozi bali watusaidie. Viongozi wanapeleka tumbo zao kwa State House, wanadanganya Raila Amolo Odinga ati wako na yeye mchana, usiku ikifika wanaenda huko kukula. Mimi nataka niwaambie wa MP wenye wataenda huko, wakina Jalango, wakina Junet, Wewe endeni tu mkule huko kwa Ruto, lakini ikifika 2027 Charlene Ruto na Nick Ruto na Ruto mwenyewe na sijui huyo bibi ya Ruto anaitwa nani? Rachel Ruto ndio watu wapigia kura. Sisi wananchi mtatupata kama tumekaa kwa manyumba zetu, pia tunaenjoy na mabibi zetu na watoto wetu.
Tukimalizia ndugu yangu.
Sasa mimi nataka niambie Wakenya, kitu inaweza tusaidia hapa, tuachane na mambo ya ukabila, tuachane na mambo ya ukabila. Na watu wako na ukabila mingi hapa ni Wakikuyu. Wakikuyu pia achane na mambo ya ukabila, ndio kwa sababu mnabomolewa manyumba. Mungekuwa na huyu kabila, hizi nyumba zenu zingekuwa. Raila Odinga angekuwa kwa kiti, sasa ghorofa zenu zingekuwa zimesimama. Lakini venye mlisema sisi kama Wajaluo tujatahiriwa, wacha zibomolewe, wacha zibomolewe, zianguke zote, tutoshane. Mimi sina hata kibanda, mimi nini nalilia? Bomoa hizo manyumba zote, hadi hizo biashara haribu, hadi tujue tutoshane nao. Na mimi nataka niambie Wakenya, tushikane mikono. Tukishashikana mikono 2027 kiongozi mwenye atasimama, kiongozi mwenye tunatambua, si kiongozi mwenye anakuja na tumbo yake, huyo ndo tutasimama na yeye. Na hii serikali ya William Samoei Ruto yote iende nyumbani, iende Sugoi kabisa, hatutaki mambo yao.
Na siku hizi unaweza ongea hata 50.